Hello everybody, it's your boy Bad Mabango, a boy from Aratown. Ya, leo tupo kwenye kipindi chetu rasmi kipya cha vijana na mahusiano, na leo nimeanza na mwalimu, naweza nikasema kuwa ni mwalimu wa mahusiano na kuja kututofautishia mahusiano yapo vipi au mahusiano ni kitu gani na kutuelekeza watu wanatakiwa tuwe vipi kwenye mahusiano. So mimi mtangazaji wenu hapa ni Bad Mabango nikiwa na mwanangu mzee, mambo vipi?
Mambo fresh kaka.
Uko sawa?
Konki kabisa.
Karibu sana ndani ya Chris TV.
Asante sana.
Ya, naweza nikasema kwamba pole na mchoko wa safari mpaka kufikia hapa, najua umetumia muda mrefu sana mzee, na haikuwa rahisi kusema tukutane na wewe ticha kama ticha mzee.
Bad Mabango, haujakosea, safari sio ndefu wala sio ndogo, lakini palipo na nia pana njia.
Ya, mzee, unaweza kujitambulisha jina pale?
Kwa majina maarufu kama Meidu, wengi wananifahamu kwenye sanaa ya mziki, lakini pia behind mi ni mwalimu wa mahusiano na ni mshauri pia wa mahusiano na mapenzi, love and relationship.
Naam. Na wewe ni msanii. Nyuma ya kuwa msanii ulikuwa ni mtu ambaye unashaurishana kuhusiana na mahusiano, si ndio?
Ndio, ndio.
Kazi hiyo uliacha au ndo tunaendelea rasmi sasa hivi?
Bado sijaacha, naendelea katika kufanya counseling, ushauri wa mahusiano, uchumba na ndoa. Ya, unajua mahusiano ni moja ya kitu ambacho tunachokiishi. Tunaposema mahusiano hatuongelei mwanamke na mwanaume. Tunaposema mahusiano tunaongea namna tunavyoishi na watu.
Yeah.
Kuna mahusiano ya familia na maana mzazi na watoto.
Yeah.
Kuna mahusiano ya kikazi, watu tunaofanya nao kazi.
Yeah.
Kuna mahusiano ya kijamii, majirani.
Yeah. Yeah.
Kuna mahusiano sasa ya wapendanao.
Na ndio yenyewe tuna deep leo.
Yes, sijaacha, naendeleza na nitaendeleza.
Yeah. Na ni sababu zipi labda zilikufanya mpaka kuwa mshauri wa mahusiano au mwalimu wa mahusiano? Kwa sababu unasemekana sana mjini mzee, Meidu Mwamba ni mtu ambaye mkikaa naye kwenye swala la relationship anakuweka sawa, hata kama umekutana na changamoto za mahusiano anakuweka kwenye mstari, unanyooka. Yani stress zile za mahusiano unakuwa nazo kwa sababu tunazo kwa sababu ya moyo, lakini kuna kasi fulani unapunguza. Ulianza lini hicho kitu labda?
Yeah, naweza nikasema watu wakachanganyikiwa kidogo. Kwanza hiki kitu sijajifunza, kwanza ni karma, kwa sababu naamini kwamba kila mtu ulimwenguni kuna jambo ambalo amekuja kulifanya.
Yeah.
Hivyo basi, baada ya kuwa mi nipo primary school, nilikuwa mtu ambaye napenda kusoma gazeti zinazoelezea masuala ya mahusiano, haswa familia zinaishije, wapendanao, vitu kama hivyo. Sasa kutokana na ile hali ya ndani ilinihamasisha sana kuweza kufuatilia na kujiona kwamba naweza kuwa mmoja kati ya wengi wanaoweza kuisaidia jamii, kwa sababu sote tuna ujuzi lakini hatuna viwango sawa vya elimu.
Na uwaga Waswahili wanasema mshauri wa ndoa na yeye pia aliachika mzee. Vipi kuhusiana labda na mahusiano yako wewe?
Mahusiano yangu ni salama salimini na lisemwalo lipo, ila wanavyosema mshauri wa ndoa naye aliachika, siamini kwamba wanaongopa na siamini kwamba ni ukweli 100%, kwa sababu mpaka ufike mahala unaamua kusimama katika mahusiano kwa maana ya kuishi na mume au na mke, kuna safari unayokuwa uliipitia ya mahusiano. Katika hiyo safari kuachika ni lazima, kwa sababu unakuwa upo kwenye njia ya kutafiti na kuangalia kilicho bora na ni aina gani ya mume au aina gani ya mke unayomhitaji. Mpaka utakapokuja kumuona na kuamua kuishi naye, lazima kuacha ama kuachwa kuwepo. Unaweza ukaachwa kwa sababu haukuwa mmoja miongoni mwa yule aliyehitajika. Unaweza kuacha kwa kuwa huyu ulikutana naye sio mmoja miongoni ya wale watu wewe uliokuwa unawahitaji. Lazima kuachika kupo.
So ubavu wako yani.
Lakini behind na yote hayo, mimi mahusiano yangu yako sawa. Mimi nina mke na nina mtoto
Na nimetaka nikuulize swali hilo hilo yani. Meidu anashauri ndoa na mahusiano. Yupo kwenye ndoa. Kumbe Meidu yupo kwenye ndoa mzee.
tayari.
Kwa hiyo wewe ni mwalimu na ni mwalimu ambao ushakutana na mambo mengi kwenye masuala ya mahusiano Na hadi kufikia kwenye swala la ndoa.
Na mshauri pia. Yes.
Ni changamoto zipi labda kwenye ndoa ambazo ushakutana nazo wewe kama mwalimu, unaweza ukawapa watu nasaha labda ili wapate kuelewa?
Changamoto kitu cha kwanza hauwezi ukazikwepa kutokana na nini? Ndoa ni elimu inayohitaji uvumilivu, kwa sababu mwanamke utakaoishi naye na mwanaume utakaoishi naye ni mtu ambaye amelelewa kwenye familia nyingine.
Yeah.
Kwa hiyo mnabeba tabia mbili kwenye familia moja.
Familia moja.
Kitu cha kwanza sasa, kunahitaji uvumilivu wa kujua kwamba wewe si mkamilifu naye si mkamilifu. Hivyo basi kuna kusameheana kwa hali ya kwamba yale wewe usio yakizi ni yasamehe, yale sio yakizi uyasamehe, kwa sababu wewe Badi kama Badi umezaliwa kwenye familia ambayo ina taratibu zake.
Yeah.
Kama una mke ama kama utajaliwa kuwa naye, naye ni hivyo hivyo. Ninyi mtakapokutana, unaleta 50% za wazazi na 50% zako, yeye 50% za wazazi na asilimia zako, mnakuja kukutanisha.
Yeah.
Sasa changamoto za ndoa za kwanza ni kuto kuelewa kwamba hatupo kamili. Hiyo ndo inaleta zuzu kwa wengi. Jua kwamba mwenza wako sio mkamilifu kama ulivyo wewe. Kwa hiyo sasa tunaenda kujifunza nimsamehe kwa hili kwa hili. Na changamoto nyingi nyingine ambazo baadhi yetu tunakutana nazo ni kuto kujifunza. Huyu mtu nimemkataza hiki kitu, anakiendelea 1 2 3. Je, ni tabia ama ndivyo alivyo? Kama ni tabia ataacha, kama ndivyo alivyo utatakiwa kumsamehe.
Asili hiyo inakuwa ni asili direct, yeah.
Yeah.
Ko na kuhusiana na swala la mahusiano mzee, ili uamini kwamba huyu mtu unatakiwa kuwa naye kwenye ndoa au mtu nipo naye kwenye relationship, inatakiwa huyu mimi ni muoe, yani anatakiwa mtu awe vipi, wa kuolewa au wa kuoa, anatakiwa awe vipi?
Ndio. Yes. Yes. Okay. Kitu cha kwanza, kuna kitu kinachoitwa ufunuo. Ufunuo kwenye ndoa mpaka maamuzi ya kuoana.
Yeah.
Ufunuo ni nini? Ni ishara ambayo watu wengi wanaipuuza. Ufunuo ni ile hali ya wewe Badi kama Badi, ndani mwako kuna aina ya mwanamke, una picha ya aina ya mwanamke.
Yeah.
Ijapokuwa walio wengi hao wanawake hawapo na hao wanaume kwenye hizo picha hawapo. Ili huyo mwanamke aweze kuwepo, wewe kama Badi, mfano mimi nasema nahitaji mwanamke mrefu, mweupe, mnene kiasi, umeona? Kutoka hapo nahitaji aina ya mwanamke mwenye tabia msikivu, mtiifu, umeona? Sasa katika hivyo vigezo vyote, huyu mwanamke naye muhitaji kusema kweli hayupo. Lakini ndani ya huyu mwanamke kuna kasoro. Je, katika sifa 5 za mwanamke naye muhitaji wa ndoto, nikikutana na mwanamke anayeeneza sifa 3, huyo anatakiwa kuishi naye kwa sababu ameshapita nusu.
Kwa hizo kasoro mbili ambazo zimebaki.
Hizi kasoro mbili ni kule kutokuwa ukamilifu kwa watu tunakoishi. Hizi ndo sifa nitakazozisamehe. Kwa hiyo kwa huyu kama nazikizi hizi 3, huyu nitaishi naye. Pili, unatakiwa uangalie hizi sifa unazoziona sio maigizo. Hivyo kama sio maigizo, unatakiwa uwe mtani sana kwa mwenza wako, kwa sababu asili ya sisi wanadamu ni kwamba tunaongea ukweli mara nyingi katika utani na tunaongea uongo mwingi katika ukweli.
Yeah. Kweli, yeah.
Hivyo basi mtanie sana.
Ili uje kupata.
Tengeneza hata story za uongo kutaka kujua ata comment vipi angekuwa yeye.
Yeah.
Utakuja kugundua huyu ndiye, huyu siye.
Oh, kwa hizo sifa tano ni zipi labda?
Kila mmoja wetu ana nazo za kwake.
Za kwako basi, zungumzie za kwako. Zenyewe uli haukutaja.
Nishazitaja. Okay, kwa sababu kama mimi, listen, mimi mke wangu ni mrembo kwangu.
Haukutaja. Yeah. Hiyo ni first.
Sawa?
Yeah.
Kuna wengine wanaweza wasimuone hivyo lakini ni mrembo.
Yeah.
Umeona?
Hiyo ni sifa namba 1.
Aha. Na mimi nilikuwa sitamani mwanamke mweusi kama mimi.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka sifa ya mwanamke mrefu kwanza.
Awe mweupe. Yeah.
Sawa? Pili awe mweupe.
Yeah.
Tatu, awe mwanamke mrembo ambao sitokuwa na aibu kutembea naye. Nne, mtiifu na msikivu.
Ya tano imeenea.
Ehe.
Kwa sasa katika hizo sifa tano ambazo wewe unazo, Umesema kwamba ili uishi naye inatakiwa awe na sifa tatu, yaani azidishe kwenye zile tano, azidishe tatu, asiwi na nyuma, asiwi na mbili, si ndio?
Yes.
Kwa hizo tatu ambazo wewe ulizipata kwa mkeo ni zipi ambazo umesema hizi kivyovyote vile lazima niwe nazo?
Okay. Let me say ana rate 5. Siwezi nikasema ana rate 5 to 5.
Yeah.
Lakini into 5 to 5 kuna kasoro. Kwangu mimi yeye anazieneza zote.
Yeah, aha. Basi kama wa kwako anaeneza, ko zipo sifa tatu, si ndio?
Yes, big one.
Sifa ni tatu. Yeah, sifa ni tano.
Yes.
Zipo tatu ambazo mwanamke akiwa nazo unaishi naye.
Of course.
Na zipo mbili ambazo zipo nyuma zimetolewa hizo, mtashaurishana, si ndio?
Okay.
Ko hizo sifa mbili ambazo wewe unaona kama vile ni si bora sana ni zipi labda?
Okay. Kwa ujumla kitu kisichofichika ni amani ya moyo. Kila tunachokitafuta ni ili tupate amani Bro, mwanamke hata awe mrembo kiasi gani, hakusikilize, hutojisikia kuwa mwanaume.
Ya moyo. Yeah.
Kwa hiyo mimi ukiniambia hebu teua sifa tatu zinazoweza kubaki, ni msikivu mzee, ni mtiifu, bado ni mrembo.
Ni hizo hizo tatu ndo ambazo nakubaliana nazo.
Of course.
Kwa mimi naweza nikasema kwamba kila mtu ambaye anatufuatilia hapa anamsikiliza Meidu kitu ambacho anaongea. Meidu anaongea point ambazo ni za msingi kwenye swala la mahusiano hadi kwenye ndoa. Meidu, tunarudi nyuma hapa kidogo, si ndio?
Yes. Okay.
Kuna watu ambao wapo kwenye relationship ila mahusiano yao wenyewe ni kazi yao kubwa ni kupenda na kuteseka, si ndio?
Yeah.
Mwanaume ana moyo wa, hata mwanamke ana moyo wa kupenda, lakini sehemu ambayo anapenda yeye si sahihi, anateseka, anateswa na mahusiano, lakini yupo in love, amesha fall, si ndio?
Okay. Yeah.
Una kipi labda cha kumshauri mtu kama huyo?
Nikirudi back kwamba ukisema too far ni kuanguka. Kila ukianguka lazima uumie.
Yeah. Yeah.
Sawa?
Yeah.
Watu sasa hatutakiwi kuwalea kama watoto. Ndugu mpenzi mtazamaji, unatakiwa kujua kwamba kama unavyochukulia serious biashara, vile vile chukulia serious mahusiano. Mimi huwaga na sehemu yangu, yani kusema kwamba kwenye njia ya mafanikio hautakiwi kuwa na hisia hisia.
Kwa nini?
Hautakiwi kuwa mwepesi. Natakiwa kuwa na hisia komavu. Hivyo basi sababu nyingi zinazowapelekea walio wengi kwenye mahusiano kuumia. Wewe unaona umependa lakini unarudishiwa vijembe tu.
Unapenda usipopendwa.
Ehe.
Yeah.
Ni kwa sababu watu hatuna maamuzi magumu.
Hatuna maamuzi sahihi kwenye maisha yetu.
Maamuzi magumu ni kwamba ni kukataa utumwa. Kwenye njia ya mahusiano tunatakiwa kukutana. Hatutakiwi mmoja aje tu. Tunatakiwa kuwa na center. Na kuja unakuja tunakutana.
Yeah.
Kwenye swala la mahusiano tunatakiwa kuweka juhudi sote. Umeona? Badi mfano wewe umempenda dem, wewe ndio unawekeza muda, nawekeza hela, unawekeza kila kitu unawekeza.
Kila kitu ya.
Kila wewe ukimhitaji yuko busy.
Akikuhitaji wewe chako.
Ehe. Sasa unatakiwa uone kwamba unahitaji amani. Kama unahitaji amani na haya mahusiano hayakupi amani, fanya maamuzi magumu kuyaacha haya mahusiano, utafute mtu atakaye thamini na kujali hisia zako.
Na ili mtu amue maamuzi magumu anatakiwa afanye vipi? Kwa sababu tunajua kwamba mtu ukipenda mzee, ukishazama shimoni, kama hujarushiwa kamba ili utoke au ili uokolewe, ni vigumu kutoka.
Maamuzi magumu yeah. Okay.
Wewe kama mwalimu unasemaje hapo ili mtu atoke amue maamuzi sahihi, yani magumu kutoka kwenye mahusiano ambayo yeye amependa na kuja kuwa salama, aachane na utumwa, anatakiwa afanye vipi?
Asante sana. Unapokuwa mwalimu unatakiwa kuwa na wanafunzi.
Yeah.
Na unapokuwa tayari kuwa mwanafunzi unatakiwa kufesi mitihani.
Yeah. Ndio kawaida.
Unapotaka kufaulu unatakiwa kusoma.
Yeah.
Ili ufaulu unatakiwa sasa kupewa mitihani na kuadhibiwa.
Yeah.
Sasa ushauri ni mba ambao ni dawa ya kama sindano. Ili ukiwa tayari kupona natakiwa udungwe.
Udungwe, yeah.
Badi nikikwambia muache demu naye mpenda ni mba. Inauma. Kwa sababu umeudanganya ubongo kwamba unapendwa, ila sio ukweli.
Yeah. Yeah.
Macho yanakwambia haupendwi, masikio yanakwambia haupendwi, ila bado unaaminisha ubongo kwamba unapendwa.
Haupendwi, yeah. Yeah.
Sasa ili uokoke ama uokolewe, ili usaidike ama usaidiwe, unatakiwa kupiga hatua ya kwanza.
Wewe mwenye kuhitaji msaada. Kwenye hilo hilo shimo tunaweza tukadondosha kamba ukakataa kuichukua. Sasa acha nitajaribu namna gani nibadilishe shimo liwe ardhi nitembee.
Mimi sitoki yani.
Hivyo basi wewe uliye kwenye mapenzi, sisi hata tushauri toka asubuhi mpaka jioni, tufunza asubuhi mpaka jioni, haujafanya maamuzi ya kuchukua ushauri na mafunzo yetu kama kamba, upige hatua, hauwezi ukatoka.
Mpaka jioni, ya.
Hivyo basi ushauri ni kwamba wewe angalia, ulifuata nini kwenye mahusiano? Amani. Ulifuata nini? Kupata mtu stress reducer, mtu anayepunguza stress.
Ya, mtu ambaye ya.
Sawa? Hivyo vitu ulivyovipata kwenye mahusiano umevikuta?
Hujavikuta.
Kama hujavikuta na we ni mtimamu wa akili, unasubiri nini?
Si ndio wale tunazungumza kwamba kuingia kwenye mapenzi ni kazi rahisi, lakini kutoka kwenye mapenzi ni kazi ngumu.
Leo naweza nikaongea na watazamaji wakaumia, lakini mtu ambaye hajui anakoelekea ni yule ambaye anakaa stendi hali ya kuwa bado basi zinatoka stendi zinasafirisha watu. Kwa hiyo hautakiwi kuingia kwenye mahusiano ukiwa mjinga, unatakiwa kuwa mkomavu wa akili.
Watu huwa wanaingia kwenye mahusiano straight, unaelewa? Ndio sababu kubwa hizo.
Badi nikupe sababu simple. Hivi wewe unachukua safari kuelekea Bujumbura, lengo na madhumuni ni kuingia wapi?
Buja.
Bujumbura. Na ni amani ya moyo kwako kufika wapi? Bujumbura.
Yeah.
Umelipa tiketi, sawa? Bado una hela mfukoni. Umefika Magara, gari imekwama na dereva anaonyesha wazi kwamba hakuna usafiri tena. Bado wewe una nia ya kwenda Bujumbura.
Ya kwenda Bujumbura, yeah.
Kitakachofuata ukiwa mtimamu wa akili, utashuka ile basi, uache maumivu ya gharama ulizokuwa umezilipia za usafiri, uache maumivu ya gharama ya muda, uache maumivu ya gharama ya uzuri wa hii gari. Utatoka upande gari nyingine uelekee Bujumbura.
Yeah.
Na kuelekea kwako Bujumbura, utakapofika gari ile iliyokwama itakuwa funzo la safari utakazokuwa ukizishika.
Uwe makini na kupanda gari ambayo ni yani gari ambayo ni mbovu yani.
Of course. Kwa hiyo tungetakiwa kujua tunaowapenda wakatuumiza, tuwachukue kama sehemu ya maisha, kama ilivyo mazuri na mabaya, tuwachukue kama sehemu ya funzo ya safari ya mapenzi. Haya ambayo wametufanyia na ishara ambazo wametuonyesha na dalili, ili tutakapopenda tena tukiziona tujue tutaziendo vipi.
Da mzee. Kitu ambacho tunachozungumzia ni wachache sana ambao wanaweza kukizungumzia kuhusiana na mahusiano, kwa sababu watu wengi tunapenda na tunapenda tunaingia zetu kwenye mahusiano.
Yeah.
Kuhusiana na verses zile zinasemaga imitoma mu Kirundi, watu tunatengeneza tu propaganda zetu ya kawaida tu, mtu anasema acha niingie kwenye mahusiano.
Rhymes. Yep.
Kivyovyote vile mtu anatengeneza kwa mahusiano yako yawe mazuri yawe mabaya.
Yo.
Ko mzee, historia ambazo yani naweza kusema kwamba funzo ambalo unalowapa watu si funzo la kawaida. Na nukuu neno lako limoja ambalo umezungumza ni kwamba ili upate amani ya moyo inatakiwa kuchagua sehemu ambayo ni sahihi na sio kwenda kwenda tu.
Okay. Of course. Okay.
Naam, kitu kimoja naweza nikauliza tena, na sababu kubwa za watu kwenye mahusiano au hadi kwenye ndoa kuchiti ni nini?
Now, sababu kubwa.
Za watu kwenye mahusiano au hata kwenye ndoa, yani kuchiti.
Okay. Sababu moja yake ni mazoea.
Hivi.
Mazoea. Wakisema mazoea ni mabaya ni kwamba wewe utakaponizoea utavunja mipaka. Ukishavunja mipaka nitajiona sina thamani tena kwako. Kwa hiyo nitatakiwa kutafuta sehemu nyingine nitengeneze ile mipaka iendelee kuheshimiwa. Sababu ya pili ni asilia ya mtu. Ina maana vijana leo tunahamasishwa sana ngono kuliko kuonywa sana madhara ya ngono. Maana wazi kwamba wengi walio kwenye ndoa, mwanamke anatoka, mwanaume anatoka kutokana na sababu nyingi tu.
Yeah.
Kwa mwanaume, sababu inayomfanya kutoka ni mazoea ya mwanamke wake kwake, ambapo imefika hali ya kuona kwamba sio mwanaume tena.
Heshima imepungua wala hata imeisha. Yani mwanaume hajioni kama mwanaume tena nyumbani, anaona kwamba anaishi na mwanaume mwenzake.
Mwenzako kwa kisa anavyoshika.
Anavyoona hali ilivyo.
Yeah.
Na mwanaume timamu hawezi kuishi na mwanaume mwenzake. Hivyo atatoka kutafuta mahala anapoweza kusema neno wakaliti.
Yeah.
Mahala nitakapoamuru na mambo yakaamlika. Sababu ya pili, vijana wengi wanakuwa kwenye mazingira ya kubadilisha badilisha wasichana kama vazi. Ikiwa sasa wao pia walizoea kutoweza kuhimili sehemu moja, mwanamke mmoja hawezi kumtosheleza, kwa sababu amekutana na Riziki anajua staili fulani, alikutana na Hamisa anajua staili fulani, alikutana na Ruru anajua staili fulani.
Yeah. Yeah.
Hivyo basi huyu mwanamke mmoja hawezi akakizi zile staili. Kwa hiyo anaanza kumfananisha. Anapoona yule mwanamke hawezi, anarudi nje kuwatafuta wale wanaoweza zile sababu.
Yeah.
Na wengine wanachiti kutokana na nidhamu waliotokana nayo, ukoo.
Ukoo na understand, yeah.
Yes. Na wanaochiti kutokana na ukoo mzee, mpaka tuwafanyie tambiko.
Wacha ni kazi. Wacha ni kazi mzee.
Sio, yani zaidi ya kazi, kwa sababu vipo kwenye damu yake.
Yeah.
Kwa sababu mtu huyo anajua kwamba anamuumiza huyo mtu, lakini anashindwa kusimamisha kumuumiza na hajui kwa nini anajikuta amemuumiza.
Yeah. Kwa majini bado yanaendelea kumzunguka, yani majini ya ukoo.
Yani ni damu inazunguka kwenye veins.
Yeah, naweza nikasema kwamba mzee, kwa cha kufanya ili mtu tuachane na huyo ukoo sasa. Ili mtu asicheat, natakiwa tufanye vipi mzee? Maana umeongea vitu ambavyo ni point kabisa, vitu ambavyo ni vya msingi, vitu vitatu na watu washakutana navyo hivyo, mtu anawaza ataachaje kuhusiana na cheating. Unakutana mtu anampenda mtu ambaye yupo naye kwenye mahusiano, si ndio? Lakini bado wanapendana, lakini bado anaendelea kucheat mzee.
Yeah.
Na akiambiwa na mpenzi wake ambaye anayempenda, be wewe leo nimesikia umekuwa kuna mwanamke fulani, umekuwa naye sehemu fulani. Sasa kitu ambacho mimi nakikupa wewe akikuridhishi, anashindwa atajibuje, kwa sababu bado anampenda na bado anaendelea kufanya hicho kitu. Kwa mtu inatakiwa afanye vipi labda ili atengamane na hivyo vitu ambavyo ni vya cheating?
Ni maamuzi. Kwa sababu tukisema eti unampenda mtu afu umemchiti ni uongo.
Na maamuzi anachukulia vipi? Kwa nini?
Ni uongo watu waliogeuza kuwa ukweli. Kwa sababu mtu unayempenda unafanya kila mbinu kwa gharama zote, kwa maumivu yote, asiumie ajili wewe.
Sure.
Upo tayari kumlinda. Kwa hiyo kama unapata nguvu za kwenda na ukamchita afu karudi, mimi nakupenda, you are big liar man.
Uongo kabisa.
Big big liar. Kitu nachoweza kunambia moja wake ni kwamba watu kwenye ndoa kuna makosa madogo madogo watu wanaoyafanya, na makosa madogo madogo watu hawana muda wa kukaa kuyajadili, wayasahau.
Yeah.
Hivyo basi kila mmoja yale makosa yanapozidi kuwa mengi yanatengeneza bomu, mmoja wao analipuka. Kwa hiyo kitu cha kwanza, wanandoa wanahitaji kukaa chini na kuzungumza. Usimruhusu mke wako kumaliza siku tatu amefanya jambo usilopendezwa nalo na hujamwambia nalo. Usimruhusu mmeo kumaliza siku tatu kuna jambo amelifanya na haujamwambia. Lakini hapo hapo kwa njia gani unaongea na mmeo? Kuna muda unaongea ukweli unabadilika kuwa kosa na unalirudishiwa, kwa sababu unatakiwa kuwa na hekima, yani jinsi gani uongee na mmeo.
Yeah.
Mume wangu, samahani, kuna kitu nilikuwa nataka kukuomba. Na upole na unyenyekevu, sio unaleta usutwa mwingi.
Unaanza kuongea.
Ehe, unajidai, mimi nitarudi nyumbani. Utarudi kweli? Atakusikiliza. Bana, naweza kuwa nimekosea, naomba unisamee. Kuna kitu hiki na hiki kimeniumiza, ila naomba samahani. Nimependa nikwambie. Hatujui kila mtu ana react vipi, lakini we kama ni mwanaume utamwelewa mkeo.
Yeah.
Na kama mkeo amefanya kosa, usimwambie bwana hiki kitu na hiki sijapenda, mimi napendezwa hiki kitu, tukifanye hivi na hivi hivi na hivi.
Umeronga. Yeah.
Hiyo ni hali ambayo mkiizoea kwenye ndoa, Inapunguza, kwa sababu ile hasira ambayo ingekusababishia wewe kumkomoa, kuna wanaochiti kwa kukomoana, itapungua.
Ndio kawaida. Kumbe anajiingiza kwenye hasara ya.
Kitu kingine tunatakiwa kuthamini upendo. Tusipende kwa kuwa tumesikia wanapenda. Tusifanye kwa kuwa wanafanya, tufanye kwa kuwa tunajua kile tunachokifanya. Kwa sababu wewe kama unampenda mwanamke wako, ukiwa umemchoka ni vema umwache afu umfuate mwingine kuliko kumtesa, kwa sababu moyo ni kitu ambacho hawezi kaenda ukasema pole.
Kuliko kumtesa.
Umejeruhi, umejeruhi.
Ili ufikirie moyo inabidi uingize mkono ya.
Kitakachobaki pale ni kovu, na kovu kila ukiiona inakukumbusha kilichosababisha kidonda. Alafu kitu kingine watu wanachoweza kukifanya ili kuepukana na hicho kitu ni kukubali wao binafsi. Kwanza wajue kwamba wanaweza kuchiti, wajue kwamba ni kasoro yao kuchiti, waikubali kwanza. Wakishamaliza kuikubali, wajijue. Wakishamaliza kujijua, ndo watajua namna gani wadili navyo. Mfano nitatoa biashara, wewe unaipenda. Hakuna mtu anapenda aingie hasara kwenye biashara.
Hata mmoja.
Kwa hiyo kama umetengeneza biashara na umeingia hasara na haujaumizwa na hasara, wewe si mfanya biashara.
Inabidi upate hasara ndio ni faida ya kufanya biashara.
Ukishaingia hasara sasa utajutia mtaji wako umepotea. Kwa hiyo basi utajifunza mbinu mpya, utauliza watu namna gani unaweza kulinda biashara yako ili ipate faida.
Ya.
Kwa hiyo ili uweze kulinda biashara unatakiwa kuipenda, utaiachia muda. Kama unaomba utaiombea, kama unaamini kwenye asili utaitambikia, kama unaamini kwenye ushauri utauliza ushauri ili uhakikishe biashara yako imestandi na imekua.
Ya.
Na ili ndoa, mahusiano vikue, lazima una sacrifice, unajitolea.
Ya. Natakiwa kujitoa. Ya.
Kwa hiyo we don't need excuse. No, hauwezi ukaja kwenye biashara, oh, excuse my products, you see there is no benefit, you see. No, hautakiwi ku excuse.
Ya.
Kama ime happen mistake, you made a mistake, surrender.
Ndo kawaida.
Go back, learn from the mistake you have done, then come back kufanya upya.
Ya.
Kwa hiyo ili tuepuke na kuchiti kwenye mahusiano ama kwenye ndoa, tunatakiwa kwanza tujitenge na negativity thoughts, mawazo hasi.
Ya. Mawazo ya.
Leo watu wanaamini kwamba ukinichiti na kuchiti.
Mawazo chanya.
Lakini nikuulize, mtu amekula mavi na we ule mavi ukiwa na akili timamu?
Wa abaswarundi bakubira ntibishobeka.
Ni bishoboka. Unachumba. Leo tunahitaji kuwa na msimamo na kuthamini kile tunachokifanya. We kama unampenda mke wako, mwanaume unayenitazama unampenda mke wako, I'm sure kama umetenga muda wa kuwasiliana naye kwa makosa yenu yanayowasibu, na kama unampenda, you can never ever think to cheat him, because vitu vinavyofanya to cheat, hasira ni moja wake, kukomoana au unanilingia inje, mi Sauda yupo, Amida yupo, Amina yupo.
Ya. Ya. Ya.
Kwa hiyo tuamini kwamba kama tunakiri upendo, upendo gharama yake ni maumivu ya kujitolea katika ulinzi na kuprovide.
Ya. Kwa mzee, mimi naweza nikasema shukrani sana, na au ni mambo ambayo umezungumzia msingi, kwa sababu vijana wengi tunazungukia sana hilo swala la cheating.
Asante pia. Yeah.
Hata naweza nikasema manyumbani kwetu, wa mama zetu, wa baba zetu waga wanavifanya hivyo vitu sana. Kwa mimi na imani watu watasikiliza na watajifunza kwenye kujifunza, kwa sababu mtoto mwenye akili au mtu mwenye akili waga anasikia sehemu ambapo pako fujo, si ndio?
Of course. Of course.
Kwa hiyo vitu ambavyo umezungumzia pointi kama 4 za mahusiano, mtu anatakiwa kuwa vipi ili mtu awe hivi, anatakiwa awe hivi na hivi hivi na hivi.
Yep.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni vya msingi kabisa ya.
Right.
Kitu kimoja cha mwisho ili tufunge ukurasa wetu, si ndio?
Okay. Yes. Tufunge ukurasa, tunafunga kipindi.
Ya, tunafunga kipindi chetu hiki, si ndio?
Yes.
Ni kipi cha kuwashauri watu au madhara ya ngono ni yapi?
Yeah. Kwa shauri watu hapa nitachesha kidogo kwa sababu ngono hatuwezi tukaiepuka, ngono ni asili. Mtu yeyote mzima lazima awe na hamu na hamasa, awe na ashiki ndani mwake, lakini tunatakiwa kuwa na taratibu kwa sababu ngono ina madhara mengi.
Yeah.
Tukiachana na maambukizi, kuna hathara za kiroho, athari za kiroho, kwa sababu tunapofanya ngono tuna exchange energy, tunabadilishana nishati.
Yeah, tunabadilisha nguvu. Yeah.
Kwa hiyo ile nishati tunavyozidi kubadilishana badilishana nishati, ngono zembe si kwamba ni ngono umefanya bila kinga. Hapana. Ngono zembe ni kufanya ngono na kila mtu ovyo ovyo, kubadilishana energy na watu ovyo ovyo. Ndio maana leo kuna mtu unaweza ukakutana naye kwenye mahusiano ukaingia hasara. Kuna mtu unaweza ukakutana naye kwenye tendo mambo yakapanda Which means unaweza ukachota energy mbaya kwake ama energy nzuri kwake.
Yakawa vizuri, yeah.
Hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, kuna vitu watu wanaita eti watoto wasiotarajiwa, eti amebeba mimba kabla ya muda.
Bahati mbaya.
Bahati mbaya haiwagi, kwa sababu kwenye system ya kupata mtoto process ni ile ile, uwe kwenye ndoa, uwe kwenye roji, uwe kwenye vichaka, ni yale yale.
Ni yale yale ya.
Lakini tatizo na madhara ni kwamba, je, hii hali huyu mtoto anayokuja kuiishi, angelikuwa wewe ungeitamani kuiishi? Hapana. Kwa hiyo tufikirie kwenye kizazi chetu. Ni aje wewe mwanaume timamu, mtoto wako analelewa ukweni, unajidai we ni mwanaume eti una mtoto. Aibu yako mzee, aibu yako. Mtoto hatakiwi kuishi yatima ili hali baba we upo. Hayo ni madhara, kwa sababu huyu mtoto atakachokirishwa kule hutoamini wewe. Baadaye ndo hii unayoiona kwamba mtoto wangu anisaidie, hakujui na wewe haukumsaidia.
Yeah.
Umeona, ukimuona mzazi na mtoto hawapatani, ongea machache, haujui waliishije, ya aina gani?
Walitengeneza mazingira yapi mpaka ya.
Umeona? Madhara mengine ni kwamba tunapoteza utu, na ndicho chanzo cha haya yote yanayoshamiri mtaani. Oh, haunifikishi kileleni. Oh, una diki ndogo.
Unapiga tako tatu ya.
Ehe. Mzee, ili ujue kutofautisha ni kwa sababu uliwahi kujua tofauti. Badi kama umetembea na wanawake watano, lazima ndoa yako iwe na msukosuko, kataa penda. We mwanamke, kama umelala na wanaume wengi, lazima ndoa yako itasuhasuha, kataa penda. Madhara ya kwanza ni kwamba utakapooa na huyu mwanamke, yeye anajua iliyo ndogo, fupi, nyembamba, nene, anajua staili ya kuinama, chali, mende, staili zote.
Ya. Ya.
Wewe hautoweza kuzikizi hizo staili zote. Kwa hiyo ataanza kukuona hautoshi, ndo ile inarudi kwenye cheating, atarudi nje kuitafuta.
Cheating. Ya.
Mwanaume wewe utahitaji kumlaza huyu kama ulivyomlaza Sauda, utahitaji kumlaza huyu kama ulivyomlaza Fitina, utahitaji kumlaza huyu huyu. Hawezi kuwa mmoja katika watu watano. Chanzo hapo hapo utatoka nje. Hivyo basi madhara ya ngono kabla ya muda, hatari ni nyingi mpaka kwenye ndoa, mpaka na kwa kizazi, kwa sababu mtakapoanza kucheat mtaendelea kuvuta energy, mtaletea mikosi ndoa zenu.
Ya.
Kwa hiyo madhara makubwa ni kwamba unapata matatizo usiyoyatambua kiroho.
Ya. Yani yani kifupi unaua asili. Ya.
Unatengeneza kizazi ambacho hutokifurahia, hakitokufurahia, na unatengeneza ndoa ambayo utaiona jehanamu, moto.
Ya. Itakuwa ya misukosuko yani. Moto.
Hivyo basi unatakiwa kujua unavyochezesha sex, unacheza na amani ya moyo yako ya baadaye.
So waga mimi nasikia watu wakisema kwamba mtu mwenye kupenda ngono sana, kitu ambacho kinakuwa kimemkuta, sio kusema kwamba eti yeye anapenda ngono.
Of course. Yes.
Mpenda ngono waga anafuatwa na jini mahaba, ndio maana unaona waga hicho kitu ni kweli.
Yes. Kinaweza kuwa kweli ama sio kweli. Hapo inatakiwa tutengeneze kipindi kingine kwa masuala ya imani.
Oh, kwa acha ile swala to put down, si ndio?
Of course.
Acha ile to put down
Kwa sababu hapo hapo kuna watu wanaofanya ujinga huo kwa kujiaminisha hicho kitu.
kwamba hicho kitu ya.
So what if tomorrow tume found out hii ni mahaba kama yupo, there's some way to cast her or him out. What if tukikuta sio jini mahaba, ni damu ya ukoo, unatakiwa ufanyiwe tambiko ishe. What if sio hiyo, imetokana na generation uliyokuwa nayo.
Ya.
Watu companies mlizokuwa nazo, yeah.
Marafiki, sijui ya.
So there are a lot of reasons mtu anaweza kuwa prostitute. Zipo sababu nyingi za mtu kufanya ngono hivyo. Hizo nazo ni muda mwingine majali watu tutakaa tuchambue, tuangalie sababu zinazopelekea mtu kuwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi ni zipi, ama kuna vitu vingine.
Sababu ni hilo jini kweli au kuna sababu? Oh.
Yep.
Asante sana Meidu na karibu tena ndani ya Chris TV.
Yes sir.
Na mjisikie uhuru, hapa ni nyumbani mzee. Ya, na tumeambiwa mengi mazuri tena yenye kuelimisha mzee, kwa sababu hata unaweza kutana mimi nipo hivyo, kitu ambacho umeniambia maybe na mimi kimenifunza mzee, si unaelewa?
Asante sana. Yeah. Of course, yep.
Kwa hiyo naweza nikasema shukrani sana.
Yo.
So wewe unayetufuatilia hapa mzee, usisahau kusubscribe channel yetu hii ya Chris TV ya 257, kulike, share na comment.
257.
Na mimi mtangazaji wenu hapa ni Bad Mabango, nikiwa na mwalimu au naweza nikasema teacher Mkiingereza wa mahusiano na ndoa pia. Ya, alizungumza kwamba kuna mahusiano ya familia, kuna mahusiano ya wazazi, kuna mahusiano ya kirafiki, kuna mahusiano mengi.
Got you. Yep.
Lakini pointi yetu sisi ni mahusiano, relationship, yani mahusiano ya kimapenzi, mwanamke na mwanaume, mume na mke, si ndio hivyo, binti na kijana.
Yep. Yes.
Kwa ndio mahusiano ambayo sisi tumezungumzia hapa. Na mimi mtangazaji wenu ni Bad Mabango, mwili mdogo, sound ya bufa, au sio bana? Na nyuma kamera ni Mr Golden, au sio? Tuseme enjoy na December mzee. Karibu sana tena ndani ya Chris TV.
Asante sana Mr. Man.
Poa poa.